Kwa sasa ni wachambuzi wa soka hasa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa na Wilson John Oluma ambao wao wameamua kusimama na Romain Folz, lakini wananchi wao toka siku ya kwanza tu walishamkataa kocha Romain Folz kwa sababu wanajua kwamba anaifanya Young Africans kutokufika pale ambapo wao wanaamini kwa sasa wangekuwa wameshafika. Jemedari anasema kwamba Young Africans watawatia jando hawa wa Malawi wakija kwa Mkapa. Hakuna namna ambavyo Young Africans watatolewa na timu ya kawaida kama Silver Stars. Zikiwa chache Taifa Stars zitakuwa goli 3-0. Kitu pekee wanachojivunia na wanachotambia mahasimu wa Young Africans ni kweli kwamba Young Africans wamepoteza mchezo wa kwanza tu, lakini hii ni michezo ya mtoano. Young Africans wanaingia makundi simple kabisa. Nimenukuu maneno ya Jemedari Saidi, lakini mimi tu niwaambie wananchi, hampaswi kuingia kwenye mtego wa maneno ya Jemedari Saidi na Wilson John Oluma kwa sababu Young Africans haina kikosi cha kusema kwamba inakwenda kuitisha Silver Stars kwa mechi za marudiano, labda kama mbinu zitabadilika kutoka kwa mwalimu, lakini tatizo kubwa sio wachezaji, tatizo ni aina ya uchezaji timu kiwanjani. Lakini wananchi wao toka siku ya kwanza tu walishamkataa kocha Romain Folz kwa sababu wanajua kwamba anaifanya Young Africans kutokufika pale ambapo wao wanaamini kwa sasa wangekuwa wameshafika. Jemedari anasema kwamba Young Africans watawatia jando hawa wa Malawi wakija kwa Mkapa. Hakuna namna ambavyo Young Africans watatolewa na timu ya kawaida kama Silver Stars. Zikiwa chache Taifa Stars zitakuwa goli 3-0. Kitu pekee wanachojivunia na wanachotambia mahasimu wa Young Africans ni kweli kwamba Young Africans wamepoteza mchezo wa kwanza tu, lakini hii ni michezo ya mtoano. Young Africans wanaingia makundi simple kabisa. Nimenukuu maneno ya Jemedari Saidi, lakini mimi tu niwaambie wananchi, hampaswi kuingia kwenye mtego wa maneno ya Jemedari Saidi na Wilson John Oluma kwa sababu Young Africans haina kikosi cha kusema kwamba inakwenda kuitisha Silver Stars kwa mechi za marudiano, labda kama mbinu zitabadilika kutoka kwa mwalimu, lakini tatizo kubwa sio wachezaji, tatizo ni aina ya uchezaji timu kiwanjani.